Kesi ya ugaidi inayowakabili Noah Malwange, Gwamaka Mboka, Rogers Mpwani na Augustino Wasinyo ambao ni wanachuo vyuo mbalimbali jijini Mbeya na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imeahirishwa hadi Septemba 3 mwaka huu. Kesi hiyo ambayo imekuja mahakamani hapo kwa ajili ya kutajwa imeahirishwa kutokana na upande wa mashtaka kuiomba mahakama iahirishe shauri hilo kwa kuwa upelelezi bado haujakamilika. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo, hakimu mkazi wa mahakama wilaya Paul Rupia, ameahirisha shauri hilo baada ya kusikiliza pande zote mbili, upande wa mashtaka ukiwakilishwa na wakili wa serikali Atuganile Kaponda na upande wa utetezi ukiwakilishwa na wakili Philip Mwakilima. Aliposimama wakili wa serikali Atuganile Kaponda alimwomba hakimu airishe kesi hiyo kwa kuwa upande wa jamhuri bado hujakamilisha upelelezi na kesi hiyo ipangiwe tarehe nyingine ili wakamilishe upelelezi. Akijibu hoja ya wakili wa serikali, wakili upande wa utetezi Philip Mwakilima amesema haiwezekani kirahisi tu kesi iahirishwe kwa kuwa upelelezi haujakamilika. Akirejea mara ya mwisho pia waliambiwa hivyo hivyo kuwa upelelezi haujakamilika na kesi ikaahirishwa. Akaiomba mahakama itoe amri ya kuuliza ni lini upelelezi utakuwa umekamilika. Amesema japo mahakama haina mamlaka ya kuingilia hati ya mashtaka kwa mujibu wa sheria, lakini ina uwezo wa kutoa amri ni lini upelelezi uwe umekamilika ili kesi hiyo iendelee. Ameeleza kwenye kesi hiyo ofisi ya mashtaka ndiyo inaongoza upelelezi kwa mujibu wa mashtaka, hivyo kama hakuna kesi basi waiondoe mahakamani. Ameongeza kwa kusema kuwa vijana hao wanaoshtakiwa ni wanafunzi, hivyo wanakatishwa masomo yao kwa mbinu za upelelezi haujakamilika, akiomba mahakama upande wa mashtaka ukamilishe upelelezi ili kesi iendelee. Mwakilima amesema taarifa kwa umma iliyotolewa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi ilitamka kuwa Tanzania hakuna ugaidi, akieleza kuwa kifungu cha 12 cha sheria inayohusu masuala ya ugaidi kinampa mamlaka waziri huyo kusema hakuna ugaidi na inakuwa taarifa rasmi. Sasa mahakama inawezaje kuendelea na kesi hiyo wakati Tanzania hakuna ugaidi? Amesema tangazo la serikali namba 6 la tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2025 kwenye kanuni ya 9 linamtaka waziri wa mambo ya ndani kutangaza majina magaidi ili dunia ijue kuwa katika nchi hiyo kuna magaidi, lakini tangazo hilo halijatolewa. Ameongeza kwa kusema kuwa kama kweli kuna magaidi nchini, jambo hilo lina maslahi kwa dunia nzima, kwa sababu ugaidi ni kosa kubwa na ni hatari, hivyo dunia inapaswa kuarifiwa ili ijue kesi hiyo inaendeleaje na haipaswi kucheleweshwa. Wakili Mwakilima amesema wateja wake wamemweleza uwepo wao hapo unatokana na wao kuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndio maana wamepewa kesi isiyo na dhamana ili kuwakomoa bila wao kutenda makosa hayo ya ugaidi. Amesema wamemwambia kama kweli wametenda makosa hayo ya ugaidi, basi upelelezi ukamilike, wasomewe mashtaka yanayowakabili na wapo tayari kufungwa iwapo itabainika wametenda makosa hayo. Wakili Mwakilima amehitimisha kwa kusisitiza mahakama itoe amri ni lini upelelezi utakamilika ili kesi hiyo iendelee, kwa kuwa mahakama ina mamlaka hayo. Kwa upande wake, wakili wa serikali Atuganile Kaponda akijibu hoja za wakili wa upande wa utetezi Philip Mwakilima amesema kosa la ugaidi ni kosa kubwa, hivyo jamhuri ina haki ya kufungua kesi hiyo hata kama upelelezi haujakamilika, akisisitiza mahakama iahirishe shauri hilo kwa kuwa upelelezi haujakamilika. Akijibu hoja ya wakili wa serikali Atuganile Kaponda, wakili upande wa utetezi Philip Mwakilima ameonesha kusikitishwa na majibu ya wakili wa serikali, akieleza kuwa hiyo inaonesha ni namna gani jamhuri inaweza kuendelea kuichelewesha kesi hiyo mahakamani hapo kwa muda inayotaka bila sababu za msingi. Amesema wakili wa serikali ameamua tu kutojibu upelelezi utakamilika lini na kusisitiza kuwa mahakama iahirishe kesi bila sababu za msingi. Ameongeza kwa kusema kuwa kwa majibu ya wakili wa serikali kuomba kuahirishwa kwa kesi hiyo, jamhuri inakubaliana na masuala yote ambayo ameainisha awali, ndio maana hajajibu wala kuyapinga, akisisitiza jamhuri jibu hoja zilizoletwa na wajibu maombi. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Paul Rupia ameahirisha shauri hilo hadi Septemba 3 mwaka huu, akiutaka upande wa mashtaka kuja na majibu upelelezi umefikia hatua gani kama utakuwa bado haujakamilika.